للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله بأحسن سورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أخي وأختي، تحية طيبة مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, biidhnillahi taala, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa na majalis katika majalis ya khairi kwenye kipindi chako nachokipenda ambacho kimebeba jina Albayinat. Albayinat ni katika tafsiri ya Qur'ani ikiwa imekusanya adadu min almashaikh, idadi kubwa ya mashekhe. Nikiwa na shekhe wangu Shekhe Ali Zuberi, shekhe wetu mlezi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu ampe umri mrefu na ajalie ampe mwisho mwema. Shekhe Ali Zuberi, karibu katika kipindi chetu hichi. Jazakallahu khair. Vile vile nikiwa na ndugu yangu shekhe wangu Ali Nasor katika mwaka huu pamoja na miaka ya nyuma iliyopita, ambaye nafikiri tupo naye vile vile na Allah amempa umri mpaka leo.
Shukran.
Shekhe wangu Ali Nasor, tafadhali sana.
Jazakallah khair.
Jazakallah khair. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi ambavyo vimefanyika miaka mbalimbali, karibu ni mwaka wa tatu sasa hivi tunaendelea na kipindi cha Albayinat, na biidhnillahi taala ndani ya mwaka huu tutazungumzia na tutafanya wakfa na tafsiri ya suratu Al-Maida biidhnillahi taala. Kwa idadi ya mashekhe niliokuwa nao, usiwache kufuatilia kipindi hichi, kwani kitakupa mazuri mengi na utafaidika na nukat vile vile, baadhi ya ahkam, baadhi ya lataif, hukumu za Mwenyezi Mungu na baadhi ya vitu vionjo ambavyo vimekuja ndani ya aya Qur'ani. Vile vile utajifunza historia tofauti tofauti ambazo zimetajwa katika qasas ya Suratul Maida. Ndugu yangu mtazamaji, Albayinat katika mwaka huu tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiumbe mzuri ni yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akaweza kujifunga na majalisi ya Qur'ani na kuweza kufaidika na mambo mbalimbali. Mashekhe zangu, kabla ya kuweza kuwapa fursa, naomba ndugu yangu mtazamaji nikupe baadhi ya matukio ya hii sura. Kuna maudhuati ya hii sura, nafikiri biidhnillahi taala tutaweza kuyagusa kwa haraka haraka, lakini vile vile tuzungumzie majina ya hii sura na vile vile imeshuka wapi, au vile vile mafungamano baina ya suratu Al-Maida na suratu Nisa, tuweze kujifunza baadhi ya matukio mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji, sura imebeba jina la Suratul Maida na inawezekana imechukua jina kule kwenye aya za mwisho ambazo zimeshuka walipotaka baadhi ashab al-Masih, baadhi ya wafuasi wa Nabiullah Isa walipomwambia hali yastatiu rabbuka, aje anaweza Mola wako atuteremshie maidatan minas samaa. Inaonekana hapa ndiyo ikachukua hii sura jina la hii sura. Vile vile katika baadhi ya majina ambayo yametajwa na baadhi ya ulama katika hii sura imeitwa Suratul Munqidha au Suratul Uqud kama walivyotaja baadhi ya wanaochuoni. Suratul Uqud kwa sababu ndio imekuja mwanzo mwanzo wa aya ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud. Kwa wale ni kuonyesha kwamba wakati mwingine sura moja ina majina zaidi ya moja, moja, mbili, tatu. Suratul Maida ambayo ndio jina mashuhuri, na Suratul Uqud, na baadhi ya wanawachuoni pia wameisema inaitwa Suratu Al-Munqidha. Iqra'u Suratul Maida fa inna tusamma fi malakuti samaa surat bi Suratul Munqidha. Isomee Suratul Maida, mbinguni inaitwa Suratu Al-Munqidha. Ndugu yangu mtazamaji, nikitoa fursa kwa baadhi ya mashekhe kufanya itlali ya hii sura na baadaye tuweze kuingia katika tafsiri ya sura yetu mpya Suratul Maida. Mashekhe zangu, mtazamaji ko hadhiri anasikiliza kutoka kwenu. Wa barakallahu fikum wa shukran. Sijui nianze na nani hapa? Naona nianze na Shekhe Mlezi hapa, lazima tupee.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mimi naingia moja kwa moja kwenye hii sura
Naam.
katika mambo ambayo ni muhimu yametajwa katika hii sura na hukumu zake, ambalo jambo hili baada ya mwezi wa Ramadhani halina muda mrefu. Kuna baadhi ya hukumu, ahkamu ambazo Allah ameziangalia ambazo ni habari za hija, na kabla kutaja hija akataja kitu ambacho ni cha msingi sana, kutekeleza wajibu na sheria za Allah ambazo katika dini, na pia kutekeleza ahadi ambazo watu wamekubaliana, kwa sababu jambo hili ukiliangalia watu wengi wamefeli. Hakuna kitu kikubwa duniani ambacho kimeleta mafanikio kama mtu kutekeleza ahadi. Na Allah subhanahu wa ta'ala utakuta katika sura nyingine ameleta kemeo kubwa sana. Tena kemeo lenyewe sio kwamba kawaambia watu, kaanza ikiwa aliwaambia waumini na wengine ni zaidi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, chuki kubwa mbele ya Allah kusema usolitenda. Yani kwa maana kwamba mwanadamu kama kile kitu huwezi sema, na lazima hapa niseme kweli sitaweza, lakini usichukue jukumu halafu ikawa huwezi kulifanya, na halafu hakuna udhuru wa ahadi. Hiki kitu nataka watu waelewe vizuri sana. Udhuru wa ahadi kwa kweli mimi katika kuisoma Qur'an na kuangalia hakuna kwamba sijui labda iwe hii ahadi hii imeingiliwa, umefiliwa na mama yako, umefiwa sijui na mwanao, kwa sababu sisi sasa hivi tunaishi na haya maneno, sijui niseme, nikisema lugha hii itakuwa mbaya, sijui ni ya kisanii au vipi. Pengine shekhe pia akwambia kutokana na sababu ambazo hazikuweza kuzuilika. Zipi hizo sababu? Wewe tayari uliahidi, na ndio maana watu wa kweli hupanga katika vitabu vyao madari namna hiyo kwamba wakati fulani nitakuwa na jambo fulani, kwa heshima ile ahadi. Lau kama itakuwa itatinguka, sheria za kawaida za kilimwenguni wameweka masaa 24 au masaa 72. Hata kwenye mahakama unakwenda kwa yule mwenyekiti, unamwambia bwana, mimi mheshimiwa, nitakuwa katika siku hii nimetokewa na dharura au vipi, lakini unapeleka barua mapema. Sasa sisi tunachukua ahadi halafu tunakwenda kinyume cha ahadi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, lima taquluna ma la tafalun. Hebu angalia, haya ni makemeo, sio kwamba ametuuliza mbona mwasema msioyatenda.
Sana. Sana.
Sawa.
Sasa hapa watu wamefeli. Sasa sura hii utakuta ilipofungua tu imefungua na kitu cha ahadi. Halafu katika hizi hija hizi, kuhiji kuna aina tatu. Pia imeashiria sura hii kuna hija, mtu anahiji mufrid, yani anakwenda kwa ajili ya hija tu, kwa maana kwamba aliwahi kufanya umra, kwa hiyo anavizia kwamba alhaju Arafa, kwamba Arafa ni tarehe ngapi, Basi anaweza akaingia ule mji wa Maka labda yauma tarwiya, siku ya 8, akawa moja kwa moja akitoka Mina aenda zake Arafat, na yeye hakufanya umra wala hakufanya, manake hija ziko aina tatu, kuna ifradi, kuna alqiran, kuna atamattu.
Tamattu,
Sasa hija ya mufrid anaingia na aliwahi kufanya umra, kwa hiyo kuna ahkamu zake tu za kawaida. Lakini mtu ambaye ni qarin, yani anayekutanisha hija pamoja na umra, basi kuna hukumu za kuchukua wanyama.
umra.
Sasa wanyama hawa ukiwachukua ni moja katika alama kwamba umeingia katika jambo la Allah na sheria ya Allah. Sasa Allah kuna makatazo aliyoyaleta katika sura hii kwamba kuna watu wengine wanavizia watu waliochukua wanyama zao wakahalalisha kuwavamia na kuchukua wale wanyama, waona kwamba ni halali.
Poa, sasa.
Ni sawa yule mnyama amechukuliwa, amewekwa alama fulani, pengine labda amechorwa kidogo, amekatwa au amevishwa kilada, yani kama ni kengele au alama yoyote ya kuonyesha kwamba huyu ni mnyama wa hija. Sasa utakuta Allah subhanahu wa ta'ala amesema wanyama hawa si halali kuvamiwa, si halali kuliwa, na huyo aliyehiji hatakiwi wanyama hawa awafanyie uadui wowote. Bali sio hivyo, hata ukivuka Maka, hata kumshtua nini ndege ili atoke kwenye ile haramu, ile compound aliyosema Allah hii haifai kuwindwa, halafu iwe ni sababu umemfukuza, umemnafiri saidi, umemfukuza hivi ili apate kuwa, pia ni haramu. Nafikiri hii sura imeanza na hivi na ahkamu nyingine za mambo ya vitu gani vyatakiwa ni halali kula, mambo mengine ambao je, mambo gani ambayo yamezuiliwa ni haramu.
No. Maudhuati sura hizi.
Hizi ni katika mimi naona kwa kimimi
Mashallah.
Mashallah.
nifanye hivi, nimwachie Sheikh Ali Nasoro naye
Kabisa.
Mashallah, mashallah.
aandamize vitu vingine kwa tautia ya sura hii.
Naona Sheikh nimependa sababu yani umeanza kugusa katika pointi ambayo ni muhimu sana ya kuzungumzia maudhuati sura, ambayo yani wakati mwingine unafanya itlal kugusa hizi ni sehemu muhimu sana. Na Sheikh Ali nafikiri katika maudhuati sura hapa kuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukayagusa
Kabisa, kabisa. Naam.
yani kama vile kabla sijakupa nafasi, kuna nukta ambazo ndani ya hichi sura Al-Maida kuna maudhuat ya ndugu watoto wa Adam walivyouana, lakini tukakuta Nabiullahi Musa na Harun, yani makaka wale wanaopendana kupitiliza na wengine walifanyana uadui kupitiliza, tukakuta katika hii sura.
Kabisa.
Yani kuna sura kitu kikubwa sana hapa, ila tukifika katika maudhui afu ziko pamoja hapo, ukimaliza tu rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq, alafu utakuja watula alayhim naba abnai Adam.
Imejaa. Mashallah.
Ndio maana sura hii imeitwa suratu ya halali wal haram.
Mashallah. Na
Yani sura ambayo ni ya halali na haramu, yani ni sura ambayo ni mambo ya Madina na mambo ya relationship, yani mahusiano ya kimataifa.
mahusiano.
Pia utakuta sura hii imezungumza, ikaitwa sura hii ni sura ya halali na haramu.
Mashaallah. Naam Sheikh Ali, bismillah.
Na bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Katika mambo makubwa ambayo yapo katika sura hii ambayo kwa kweli imekuwa ni ya kipekee, katika sura hii zimekuja aya ambazo ndani yake Allah anawaita waumini, nidaat li ahli al-iman ya ayyuhalladhina amanu, mara 16.
Naam Sheikh, tuchukue mapumziko kidogo alafu tutarudi tena jazakallah khair. Akhi almushahid, ukhti almushahida, tuchukue mapumziko mafupi tena tutarudi tena, nafikiri tukiwa na Sheikh Ali Nasr ndio mzungumzaji. Dumta ala khair wa barakallahu fikum, salamu wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ndio mara ya mwanzo nafungua TV yako, basi kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na tulikuwa tumeanza katika itlali kutoa maelezo mafupi ya sura, na tuligusa, na ilikuwa mzungumzaji wetu ni Sheikh Ali Nasr. Sheikh wangu, hebu tuendelee pale ambapo ulikuwa mtakusudia kupaelezea. Jazakallah khair.
Naam, bismillah. Sura hii kwa hakika kama tulivyosema ni sura ya kipekee.
Naam.
Sura hii ndani yake kuna miito kwa watu wa imani, ya ayyuhalladhina amanu, kwa waumini wameitwa na Allah subhanahu wa ta'ala mara 16, kiasi ya kwamba ni ishara inaonyesha kwamba vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatilia umuhimu kuwachunga waumini, kwa sababu anapowaita waumini ya ayyuhalladhina amanu, ndani yake kuna jambo zito kwenye hilo jambo la mwito, kama alivyosema sahaba mkubwa Abdullah ibn Mas'ud, ima kuna kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaelekeza kwenye kheri hiyo, au kuna shari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuepusha na shari hiyo.
Mashaallah.
Kwa hiyo hii miito 16 ipo kwenye Suratul Maida, ambapo kama sura ndefu kama Suratul Baqara haijafikia miito 16. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii kuna mambo mazito
Sura ambayo imechukua ya ayyuhalladhina amanu nyingi ni Sura Al-Maida,
nyingi. Naam, naam, naam.
Na
miito 16, ambayo Sura Al-Baqara ina miito karibu sijui kama 10 na ngapi, 11, 10 na ngapi, yaani ni miito michache sana kutokana na ule urefu wake, na hii takriban ni nukta moja muhimu sana Sheikh Ali.
Ni kweli. Ni kweli
Mashaallah, jazakallah.
ambayo kama wanavyosema wanachuoni, hii ni kuonyesha huruma ya Allah kwetu sisi.
kabisa.
Anatuita katika imani, alafu anataka kutukabidhi majukumu,
Ndio.
Mashaallah.
halafu aliyotuharamishia ametuharamishia kwa hikma, sio kwamba hatupendi.
Mashaallah.
Hahitaji kwamba kwa nini iwe hivi. Na ndio maana utakuta kwanza tu ili usiseme hayo, basi aya imeishia ikasema inna Allaha yahkum ma yurid.
Ma yurid.
Haya maanake ni full stop. Allah ahukumu vile atakavyo.
Sah.
Mashaallah.
Kama imekuja kwenye kaida ya tauhid asema inna Allaha yafri wal abdu la yafri. Allah hufanya anavyotaka, lakini kiumbe hawezi kufanya kama anavyotaka. Waweza ukatengeneza vikombe vingine vikatoka vizuri zaidi na vingine vikatoka, lakini yote sio matashi yako.
Na vingine vipi?
Lakini wewe ukitoka huna mkono, ndivyo alivyotaka Allah.
Mashaallah.
Masha.
Ukitoka uko mnene, ukitoka mzuri sana, haina haja kusema mimi bwana sijui hivi, ukajiona kama umejiumba.
Ikamilika.
Ujue hii ni katika kazi ya Allah. Kwa hiyo alichokiharamisha alikifanya kwa hikma, na alichokiumba kwa namna fulani alifanya kwa hikma, na ndio maana sura ikasema inna Allaha yahkum, kuonyesha kwamba humu ndani mna huruma na mna hikma.
Allah subhanahu wa ta'ala yahkumu ma yurid.
Huruma hii mito 16 hii ni kuonyesha huruma za Allah kwa viumbe wake.
Mashaallah.
Kwa hiyo watu wawe na hadhari sana
Naam Sheikh Ali. Jazakallah.
Na ni kweli
wakati wanapoipokea sura hii kubwa,
Allahu akbar.
katika
ambayo sura hii pia inaonyesha kumuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda amebakisha miaka michache kuondoka ulimwenguni.
Sallallahu.
kabisa kabisa.
Mashaallah.
Kabisa.
Kwa hiyo sura hii pia kwa Kiswahili ina kitu kama buriani. Jamani, nitaondoka mimi, alyauma akmaltu lakum dinakum
Mashaallah.
Dinakum.
wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama
Atmamtu alaykum ni'mati.
Uislamu dina.
dina.
Kwa leo kuna buriani hapa na wageni.
Pana buriani na kumchukulia dharura aliyezidiwa.
Allah.
Faman iturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithm fa inna Allaha ghafurur rahim. Yani mote mna huruma kubwa.
Naam. Asha.
Na katika hilo ambalo anazungumza Sheikh, na ndio maana pia sura hii ahkami zake zilizokuja ni ahkam hatmia, yani kwa maana imekuja kumaliza, hakuna la naskha baadaha.
Naam.
Na ndio maana unaona kuna aya humu inayoharamisha pombe, Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsu min amali shaitan
Rijsun min amali shaitan.
Fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hii aya imekuja kumaliza habari ya pombe, kwa sababu katika huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile anavyowajua waja wake, kuna mambo ambayo wameyazoea mno, basi huwa hayakatazi mara moja tu, ikiwemo hii pombe. Wakati ule ilikuwa watu wanakunywa sana, na imekuja katika mapokezi kwamba katika mji wa Madina ilipoteremka aya hii ya kuharamisha kabisa pombe, sababu huko nyuma zilitangulia aya mbili ambazo haziharamishi moja kwa moja pombe. Aya ya kwanza inaonyesha kuna manufaa ndani yake na kuna madhara eh? Aya ya pili, la taqrabu salata wa antum sukara.
Suka.
Eh? Aya hii ya tatu inasema innamal khamru wal maisiru rijsun min amali shaitani. Anasema watu wa Madina ilipoteremka aya hii waliachana moja kwa moja na pombe na walimwaga ile pombe ikawa imetiririka kwenye mitaa, kuonyesha vipi walikuwa wakipenda kitu hiki.
Mashallah.
Na hii ni mafunzo kwetu sisi Waislamu kwa ujumla, duati ila Allah subhanahu wa ta'ala, hata walezi kwa ujumla, kwamba kitu ambacho wamekizoea watu wakakaa nacho muda mrefu, lazima tuwe na tadaruj, tuwe na hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu kuliondoa.
Tuwe na tadaruj yani.
Na si kwamba walezi tu, hata serikali kwa ujumla, kuna mambo ili uyawekee sheria lazima uanze taratibu taratibu mpaka yakae vizuri, ili usilete mvurugano, usilete mtafaruku katika jamii. Kwa kweli sura imejaa mafundisho mengi mno.
Mafundisho mengi sana. Bali mpaka anasema kuna baadhi ya ahkamu zipo hapa tu, hazipo katika baadhi ya sura nyingine katika Qur'an.
Naam.
Na kweli zipo aya ahkami nyingi sana ambazo zimetajwa kwenye Suratul Maida peke yake.
Sah. Naam.
Nafikiri biidhnillah tukifika hapo tutaanza kuzitaja. Lakini katika baadhi ya mazuri ya hii sura imeambiwa kwamba hii sura Suratul Maida pia inaonyesha ile masahabi jinsi walivyokuwa na mwitiko.
Mm.
Bimaana kuna viumbe walipewa mtihani wa bahari wana Israeli kuhusu wasivue siku ya Jumamosi, na masahabi wakapewa mtihani wa nchi kavu, la taqtulu saida wa antum hurum.
Mm. Mm.
Waliopewa mtihani wa baharini wakashindwa, wakafeli.
Mm.
Lakini aya zinaonyesha masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu walivyokuwa na ile taqayyud na ahkam, walivyokuwa wamejifunga na sheria.
Mm.
Yani hakuna matukio ambayo yaliweza kuchukuliwa mpaka ikaonekana kwamba kulikuwa na adhabu kwao ambayo ilikuwa ni nzito kama walivyofanywa watu ambao ni maarufu ahli sabt.
Mm. Mm.
Pale kuna nukta muhimu sana kaizungumza Sheikh Ali, akagusa akasema, yani hii sura imetufundisha kwenda mambo kwa utaratibu. Hata akasema serikali, yani hii diktator, udikteta ni kitu kibaya sana,
Mm. Sasa.
kwa maana ya kwamba imetufundisha uslubu alhiwar, namna ya kuzungumza na mtu, awe mkubwa awe mdogo, nyumbani kwako, namna ya kutibu mashakili, kwamba mke wako kakuudhi, je, wafanyaje?
Mm.
Basi hata ile kumpenyeza rupia maadamu kuna udhia, basi iwe ni kitu kimefundisha humu namna ya uslubi wa hizi aya zinavyoshuka.
Mm. Mm.
Allah Allah,
Yani udikteta si kitu kizuri.
Allah.
mashaallah,
Kuna njia nyingi ya kutatua matatizo. Wakati mwingine unaweza ukatatua matatizo hali ya kuwa wafurahi,
kweli
ikaonekana ajabu, mtu huyu nimemuudhi, lakini atabasamu, kumbe ni tabasumu ya kuonyesha hujaridhika.
ya kutoa
Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na matukio ameudhiwa, lakini wa maswahaba wasema yani namsalimia, lakini anatabasamu yaonyesha hakuridhika, ni jambo ni kubwa.
Tabassum al-mughdib.
Naam. Kwa hiyo sura hii imefundisha mambo mengi, moja hilo kwamba watu wote ambao wana sulta, wana uwezo, awe baba awe mama, namna ya kutatua matatizo, basi aende kwa hatua
Tukio la nani Kaaba hiyo. Mashaallah.
Kwa hatua.
ambazo za kimsingi mpaka afikie ile tatizo alimalize kwa njia ya taratibu.
Fikia sasa.
Mashaallah, jazakallah khair. Ndugu yangu mtazamaji, sura imebeba mengi sana, bali imekuja katika baadhi ya akwali kwamba iliposhuka katika baadhi ya aya, kuna mmoja katika sahaba anaelezea sema, paja langu lilikuwa lipo, yani Mtume wa Mwenyezi Mungu amekaa kaniwekea mguu, basi ule uzito niliosikia Ulikuwa mkubwa sana. Lakini baada ya hapo Mtume Mwenyezi Mungu akasoma baadhi ya ambazo zimeshuka, ilikuwa ni Suratul Maida. Hii sura ni katika sura al-Madaniya kwa ijmaa ya wanachuoni wa tafsiri. Sura hii imeshuka Madina, kwa imemwa imeshuka yote kwa pamoja, kwa imemwa imeshuka yote kwa pamoja, na kuna wanaosema kwamba hapana, imeshuka tofauti tofauti, na hii ndio kauli yenye nguvu kwamba Suratul Maida imeshuka taratibu taratibu, sababu kuna baadhi ya aya zina toa picha kwamba zinaosha tangine karibu karibu kama mwaka wa ngapi huko wa pili hijiria, mwaka wa tatu, mwaka wa tano, yani mpaka kuja kufikia alyawma akmaltu lakum dinakum, ambayo ni karibu mwisho mwisho wa Mtume wa Mwenyezi Mungu abakisha kama siku 80 na kitu kuweza kuondoka duniani, kama alivyosema shekhe wangu, Shekhe Mlezi, Shekhe Ali Zuberi hapa kwamba ilikuwa sura hii inasema kwamba buriani ya Rasulullah. Ndugu yangu mtazamaji, haya yote ambayo tunayazungumza tulikuwa tufanya itlali ya sura na kuweza kuizungumza, na biidhnillahi taala tutakuja kuishika hii sura aya kwa aya na neno kwa neno kuweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vimepatikana katika Suratul Maida. Nafikiri biidhnillahi taala tutakuja kuanza na shekhe wetu mlezi hapa katika kuweza kuzigusa hizi aya. Dumta ala khairi wa barakallahu fika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Mmehalalishwa nyama hoa, yani nyama wa kimji.
Ya mahoa.
Yani nyama wale mnaowafuga ndio waitwa nyama hoa, wanaitwa an'am. Ndio lugha tulioipokea kwa mashekhe mpaka leo. Sasa kwa nyinyi mnaosikiliza sasa hivi ni watafsirie nini maana nyama hoa? Yani nyama wale ambao ni al-alifa wanaowazoea wanadamu haraka,
Ni kweli.
Mashallah.
ni halali kwenu nyinyi, lakini wakati huo huo itakuwa haramu. Allah akasema illa ma yutla alaikum, wale mtakaosomewa katika nyama hoa kwenu nyinyi kuwa hawa ni haramu, basi itakuwa ni haramu.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.